Ili ukapate kuelewa na kujua kuhusu habari ya ubatizo. Nitafundisha hapo, naomba kila mmoja aweze kuandika. Nafundisha ubatizo katika vipengele mbalimbali. Nitakuonyesha nini maana ya ubatizo, alafu ubatizo upo aina ngapi, sifa za anayepaswa kubatizwa pamoja na matokeo yake. Neno ubatizo ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kigiriki ambayo inatamkwa baptizo. Kigiriki maana yake ni Kiyunani, ambayo ina maana ya zamisha, maana yake baptizo. Lakini pia batizo na lugha mbalimbali. Kiebrania inaitwa mekvi. Mekvi ni Kiebrania au Kiyahudi, maana yake kutosa majini. Lakini pia ina lugha ya Kiingereza inaitwa baptism, maana yake zamisha. Kwa hiyo neno ubatizo sio lugha ya Kiswahili, ni lugha ya Kiyunani au Kigiriki yenye maana ya zamisha. Kwa hiyo ubatizo maana yake ni kuzamisha. Ubatizo upo wa aina au umeletwa na watu watatu kwa mujibu wa Biblia. Kuna watu watatu ambao wanaongelewa kwenye Biblia kwamba hawa pia walitumika kwenye ubatizo. Mtu wa kwanza ni Musa. Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 na ule mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema wana wa Israeli walibatizwa wote wawe wa Musa, wakavuka bahari ya Shamu. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye kwenye ubatizo wa Musa, manake ni wana wa Israeli kuambatana na Musa, wote walizamishwa wawe wa Musa. Huo ni ubatizo wa kwanza kwa mtu ambaye anaitwa Musa. Lakini mtu mwingine aliyeleta ubatizo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Lakini ubatizo wa Yohana ulilenga ondoleo la dhambi. Mathayo sura ile ya 3 na ule mstari wa 11, utaona hapo Biblia inaonyesha wazi. Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini yupo yeye ajaye atakayebatiza kwa Roho Takatifu na kwa moto, kuthibitisha kwamba Yohana alikuwa anabatiza kwa maji kwa lengo la watu kutubu ili wapate ondoleo la dhambi. Huyu ni mtu wa pili. Lakini mtu wa tatu ni Yesu mwenyewe, ubatizo ambao umetokana na Yesu. Kwa hiyo kuna ubatizo uliotokana na Musa, wana wa Israeli wote kuwa wa Musa. Kuna ubatizo uliotokana na Yohana, watu kutubu dhambi zao, kuondolewa dhambi zao. Kwa hiyo hao walikuwa wakibatizwa wanahesabiwa kuondolewa dhambi zao. Lakini kuna ubatizo wa Yesu ambao huo nataka leo niuongelee kiundani. Sasa andika pointi kwamba ubatizo ni agizo kutoka kwa Yesu mwenyewe. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19 hadi wa 20, maandiko yanasema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anatoa maagizo baada ya kufufuka, anakaribia kupaa kwenda mbinguni. Anasema sasa ninawaagiza mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ubatizo huu haufanani na ule wa Musa. Ubatizo huu haufanani na ule wa Yohana. Huu ni ubatizo wa watu baada ya kuamini. Ubatizo wa Yohana ulikuwa kabla ya kuamini, maana yake unatubu, unabatizwa ili dhambi zako isamehewe. Lakini ubatizo huu wa Yesu umeshasamehewa dhambi, unaingia kwenye hatua ya pili ya kubatizwa. Unaanza kutubu, unamwamini Yesu. Baada ya hapo unaingia kwenye kipengele cha pili cha kubatizwa.
Kitabu kile cha Marko 16:15 hadi 16, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tunaona neno linaanza aaminie. Hubiri Injili kila mahali, atakaye amini atabatizwa, alafu anapokea sifa ya kuwa ameokoka. Kipindi cha Yohana watu walikuwa wanaambiwa tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Toba yao ilikuwa kwenye ubatizo. Ulikuwa kama hujabatizwa hauwezi kuwekwa kwamba wewe umetubu mpaka ubatizo. Lakini ubatizo huu ambao Yesu ameuleta, tunaanza kutubu, kumwamini kwanza Yesu, aaminie. Kwa hiyo unaanza kuamini, baada hapo unabatizwa, unakuwa na sifa ya kuwa wewe umeokoka kamili. Kwa hiyo kama hujabatizwa huna sifa ya kuwa wewe ni mwokovu kamili, kwa sababu bado hujakamilika. Kwa hiyo ubatizo unamkamilisha mtu kuwa mwanafunzi au kuwa mfuasi wa Yesu. Lazima kwanza uwe umebatizwa. Sasa nikurudishe nyuma, kwa nini Yesu anasema tuwabatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Hapa alikuwa anaongelea mamlaka. Lazima mamlaka zote zitende kazi. Najua huko ubatizo ambao watu wanabatiza kwa jina la Yesu, wanaangalia kwenye kitabu cha Matendo namna Petro alivyobatiza watu kwa jina la Yesu. Lakini tafsiri nzuri ni hii, si kwamba tubatize kwa jina la Yesu, ni kwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ili kuheshimu zile nafasi zote ambazo ni nafsi tatu za Mungu Baba. Kwa hiyo lazima wabatize watu kwa jina la Baba kama mamlaka, kwa jina la Mwana kama mamlaka, alafu na Roho Mtakatifu kama mamlaka ambayo imetengeneza nafsi tatu za Mungu Baba. Kwa hiyo ubatizo wa kweli uko ndani ya nafsi tatu, sio nafsi moja. Ndani ya nafsi tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa sababu zote zinatenda kazi na zote zinamhusu mwanadamu. Kubatizwa ni tendo la nje ambalo mtu analifanya, lakini linawakilisha mfumo wa kiroho. Kumbuka nimesema ubatizo ni kuzamishwa. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa anazamishwa, maana yake amefanya tendo la nje ambalo linaleta matokeo katika roho. Wayahudi walikuwa wanachukua nguo zao wanachovya kwenye rangi, ile nguo ilikuwa inabadilika inakuwa na rangi nyingine. Hata mwanadamu anapokuwa anabatizwa kwenye maji, maana yake anazamishwa kwenye maji. Anapokuwa anatolewa hawi yule tena, maana yake ile kala ya kwanza au rangi ya kwanza inakuwa imeondolewa, anakuwa na rangi nyingine. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 17 sema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo ili mwanadamu awe na upya kwenye maisha yake ya kiroho, sharti abatizwe. Kama hujabatizwa unabaki na makandokando yale ya awali. Lazima ubatizwe ufanyike kuwa mpya. Kuokoka tu hakukufanyi kuwa mpya katika tendo la asili, bali unafanyika kuwa mwana wa Mungu kwa kumwamini Kristo Yesu. Lakini ili uwe mpya kwenye matendo yako ya asili yaweze kuondolewa, lazima ubatizwe. Na ndio maana mtu kama hajabatizwa anabaki na asili. Mwingine anakuwa na hasira, mwingine anakuwa na wivu, mwingine anakuwa na gubu, mwingine anakuwa na mambo yale ya asili. Lakini ukibatizwa unatolewa kwenye uasili huo ambao nao unakuwa kiumbe kipya. Biblia inasema unakuwa mpya. Katika mwonekano wa nje ni wewe unaonekana, lakini katika mwonekano wa ndani unaibuka kuwa mpya. Kwa hiyo kuna mambo mengi unakuta ya kutokei tena kwa sababu umekuwa ni mpya. Lakini kama hujabatizwa, yale maroho, yale makandokando yataendelea kufuata kwa sababu bado hujabatizwa.